Naanza na gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele laandika Magufuli yaongoza majimbo 88 nchini. Habari hii inapatikana ukurasa wa 8. Wakati Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ikitarajia kutangaza mshindi wa kiti cha urais kesho, mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli anaongoza katika majimbo mengi ambayo tume imeyatangaza matokeo yake kuanzia juzi. Katika majimbo 113 ambayo NEC chini ya mwenyekiti wake Jaji mstaafu Damian Lubuva iliyotangaza hadi kufikia jana saa 3 usiku, Dr. Magufuli anaongoza katika majimbo 88 huku mpinzani wake Edward Lowassa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiongoza katika majimbo 25, majimbo yapo 264. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele ni Kapuya Kagasheki Zambi watupwa nje. Habari hii inapatikana ukurasa wa 25, lakini pia kuna habari picha pa ikionyesha walioshinda ni Dr. Alison Mwakyembe, Mwigulu Nchemba, Balozi Adadi Rajabu, Andrew Chenge, Freeman Mbowe, Profesa Anna Tibaijuka, Ridhiwani Kikwete, Magdalena Sakaya, Mboni Mhita, Halima Mdee, James Mbatia, Zitto Kabwe, lakini waliodondoka ni John Shibuda, Vincent Nyerere, Profesa Juma Kapuya, Godfrey Zambi, Abbas Mtemvu, Njelu Kasaka, Balozi Hamisi Kagasheki na Jelsla. Habari hii inapatikana ukurasa wa 25. Inasema waziri katika serikali ya awamu ya 4 Godfrey Zambi pamoja na waliokuwa mawaziri katika serikali hiyo Profesa Juma Kapuya na Balozi Hamisi Kagasheki ni miongoni mwa wabunge waliotupwa nje katika matokeo ya ubunge yanayoendelea kutolewa baada ya uchaguzi mkuu wa Jumapili wiki hii. Mbali na hao pia wamekuwa na anguko kwa wabunge wengine maarufu nchini kama Moses Machali wa Kasulu mjini alihamia ACT Wazalendo akitokea NCCR Mageuzi, Abbas Mtemvu wa Temeke, Sylvester Kasumbai wa Chadema Maswa Mashariki na John Shibuda aliyekuwa Chadema wa jimbo la Maswa Magharibi. Waangalizi wa kimataifa wapongeza uchaguzi ni miongoni mwa vidokezo katika ukurasa wa mbele. Habari hii inapatikana ukurasa wa 7. Inasema waangalizi wa kimataifa waliokuwa wakifuatilia uchaguzi mkuu nchini uliofanyika Jumapili wamesema uchaguzi huo ulikuwa huru, haki, uwazi na ulioeleza jinsi Watanzania walivyo. Aidha, wamebainisha kuwa uchaguzi huo ulikuwa umepangwa vyema na kufanyika kwa amani. Waangalizi hao wamepongeza Watanzania kwa kuhakikisha wanatekeleza wajibu wao kikatiba kwa kuwa na uchaguzi wa huru na amani kutawala licha ya kutokea kwa changamoto mbalimbali. Na nikiangazia ukurasa wa pili kwenye gazeti laandika 17 kortini kwa mkusanyiko usio halali. Polisi wilayani Igunga mkoani Tabora imewafikisha mahakamani watu 17 wakishtakiwa kufanya mkusanyiko usio halali karibu na jengo la halmashauri ya wilaya Igunga ambalo lilikuwa likitumika katika shughuli za kuhesabu kura za uchaguzi mkuu wa majimbo ya Igunga na Manonga. CCM yakomboa majimbo ya Ilemela, Nyamagana, Mwanza ni habari nyingine. Inasema Chama cha Mapinduzi mkoani Mwanza kimeibuka kidedea katika nafasi ya ubunge kwa majimbo ya Nyamagana na Ilemela iliyoyapoteza kwa Chadema katika uchaguzi uliopita. Habari nyingine ni majimbo yote mkoa wa Simiyu mikononi mwa CCM. Ni matokeo ya uchaguzi wa wabunge katika mkoa wa Simiyu yametangazwa, huku wabunge wa upinzani wakiangushwa na sura mpya za vijana zikiingia, ambapo Chama cha Mapinduzi CCM kimetoa majimbo yote 7. Polisi yaonya vijana wanaotishia amani ni habari katika ukurasa wa 3. Inasema jeshi la polisi nchini limeonya wafuasi wa vyama vya siasa hasa vijana kuacha tabia ya kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani kwa kisingizio cha kuchelewesha matokeo. Mvutano wasimamisha uhesabuji kura kwa Kafulila ni habari nyingine katika kurasa za ndani. Inasema mchakato wa kuhesabu kura na hatimaye kutangazwa matokeo ya jimbo la Kigoma Kusini wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma umesimama baada ya kutokea mvutano baina ya wagombea. Hali hiyo ilikuja baada ya dosari zilizojitokeza na mbunge anayemaliza muda wake David Kafulila kupinga kura kuhesabiwa upya. CCM yashinda majimbo 23 Unguja, yapoteza 8. Ni tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC imetangaza matokeo ya majimbo ya uchaguzi 31 huku Chama cha Mapinduzi CCM kikiongoza kwa kupata majimbo 23 ya Unguja. Na katika kurasa za ndani zaidi laandika Machali ashindwa kutetea ubunge wake. Ni aliyekuwa mbunge wa Kasulu mjini kupitia chama cha NCCR Mageuzi Moses Machali ameangushwa katika kiti hicho na mbunge aliyekuwa waziri wa serikali ya awamu ya 4 Daniel Nsanzugwanko wa CCM.
Machali ni mgombea kupitia chama cha ACT. Abudi atetea Moro mjini kwa kishindo. Ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Morogoro mjini Abdulaziz Abood ametetea kiti chake kwa kupata kura za kishindo na kubwaga washindani wake wanne katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25. Mkenya Mkorea kortini Dani. Habari nyingine inasema watu wanane wakiwemo raia wa Korea, Angola na Kenya wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, wakikabiliwa na mashtaka ya kusambaza taarifa za uongo kuhusu matokeo ya urais katika uchaguzi mkuu wa Tanzania kwenye mitandao. Tume yasikitishwa wagombea kujitangazia matokeo ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani. Inasema Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imesikitishwa na hatua ya baadhi ya wanasiasa kuingilia majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, ikiwemo kujitangazia matokeo ya uchaguzi kinyume cha taratibu na sheria za uchaguzi. Na kamata gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele laandika CCM Ukawa waporana ubunge, NEC yatangaza matokeo urais ya majimbo 113 kati ya 264. Wakati matokeo ya ubunge yakiendelea kutangazwa, CCM na vyama vinavyounda Umoja wa Katiba wa Wananchi Ukawa vinazidi kunyang'anyana majimbo vilivyokuwa vinashikilia, yakiwemo majimbo yaliyokuwa chini ya wabunge maarufu. Na katika kurasa za ndani kwenye gazeti hili laandika vurugu tupo majimboni. Ni hali imekuwa tete katika maeneo mbalimbali nchini kutokana na matokeo kuchelewa kutangazwa na hivyo wananchi kufanya vurugu kushinikiza yatangazwa na kusababisha polisi kutumia mabomu ya machozi na maji ya kuwasha kuwatawanya. Begi linalohisiwa kuficha mabomu la kutwa TANESCO ni habari katika ukurasa wa 5. Inasema mamia ya wakazi wa eneo la Ubungo Maziwa wameingiwa na hofu baada ya kuona begi lililodhaniwa kuwa na mabomu katika geti dogo la TANESCO karibu na mitambo ya zamani ya kufua umeme ya Songas. Shuhuda mmoja alieleza kuwa lilikuja gari aina ya Toyota Noah na mtu mmoja alishuka na kushusha begi na baadaye gari hilo kuondoka kwa kasi, jambo lililozua hofu. Upinzani waziteka halmashauri nchini ni wakati matokeo ya urais na ubunge yakiendelea kutangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Vyama vya upinzani vimeongeza nguvu katika halmashauri mbalimbali baada ya kuzoa idadi kubwa ya viti vya udiwani. Na kamata gazeti Uhuru kweli daima, habari kubwa, Dkt. Magufuli anusa Ikulu, aendelea kumwadhibu Lowassa nchi nzima. Matokeo ya awali yamsafisha njia ya Ikulu. Jaji Lubuva asema sitaki malumbano na wanasiasa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli anaelekea kushinda katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu baada ya kupata ushindi katika maeneo mengi ambayo matokeo yake tayari yametangazwa hadi kufikia jana. Habari nyingine, waangalizi wapongeza mchakato wa uchaguzi. Ni waangalizi wa uchaguzi kutoka Jumuiya ya Madola na Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, kamati ya Bunge la Ukanda wa Maziwa Makuu na Jumuiya ya Umoja wa Nchi za Ulaya wamepongeza kuwa uchaguzi mkuu wa Tanzania umefanyika kwa amani, utulivu, huru na haki.